Hello, karibuni kwenye kipindi chenu kizuri sana. Mimi naitwa Bei Mama. Asante kwa kuendelea kutazama kipindi chetu kizuri hiki. Mimi nawapenda sana. Leo tutaongelea au tutasema ni kwa nini ndoa nyingi hazidumu kwa wakati huu. Ndoa imekuwa ni kilio kwa wanawake wengi, imekuwa ni kilio kwa wanaume wengi. Yaani sasa hivi mtu ukimwambia ameolewa, mzazi anaanza kuwaza tu, Mungu wasaidie hawa watoto wakaishi vizuri, kwa sababu ndoa nyingi wanaweza kuta wamekaa mwezi mmoja, mwezi wa pili wameachana, miezi mitatu, miezi minne wameachana. Sababu ya kwanza kwa wanawake, nianze, wanaifanya ndoa kama fasheni. Tofauti na zamani kwamba mtu anaenda kufunga ndoa huku akiwa anajua anaenda kukifanya nini kwa mwanaume. Lakini sasa hivi kwa sababu mimi ni Bei Mama, nina kajina kidogo, nataka nifunge ndoa kwa sababu tu nataka nionyeshe mashoga, nionyeshe tu jamii kwamba na mimi niliolewa. Yaani imekuwa ni fasheni kama vile kuvaa nguo mpya. Naelewa siku ya sikukuu, zamani tulikuwa tunavaa sikukuu ndio tunavaa nguo mpya. Lakini sasa hivi nguo mpya zinavaliwa tu kwa sababu ni fasheni. Kwa hiyo watu sasa hivi ndoa wamezifanya kama fasheni, yani kama vile mauzo, yani si kitu ambacho kimepewa kipaumbele kwamba naenda kwenye ndoa nikakitunze. Ina maana mtu anaenda kwenye ndoa hajui anachoenda kukifanya kwenye ndoa, ila tu anataka kaolewe, amkomeshe shoga yake aliolewaga si mwaka gani, amkomeshe ajue na yeye yumo ameolewa. Lakini kitu kingine cha pili, wanawake wengi wanaingia kwenye ndoa pasipo kujua huko ndani wanaenda kufanya nini, kwa sababu wanawake wengi wanapoenda kwenye ndoa waga wanatarajia kwenda kupata furaha tu, yani wao ni furaha na amani, unaelewa? Hawajui ndoa inataka nini, hawajui ndoa huko ndani kuna vitu gani na vitu gani, hawajui kama kuna kitu kinaitwa uvumilivu ndani ya ndoa, hawajui huku ndani ya ndoa kuna vita. Vita baridi kati ya mwanaume na mwanamke, inakupasa uivumilie. Wao pia hawalitambuagi hilo. Kwa unakuta tu mwanamke anaenda kwenye ndoa pasipo kujua anaenda kufanya nini kwenye hiyo ndoa. Watu wengine wanafikiria tu kwamba na mimi nionekane nimevaa shela. Unaelewa kwamba sasa na mimi nimevaa shela, na mimi sasa nitaonekana Instagram, Facebook, Snapchat na sehemu zingine kwamba nimevaa shela. Si kwamba naenda kwenye ndoa kwenda kuitunza familia pamoja na mume. Uelewa pia mdogo mwanamke kuhusu ndoa. Unaona? Ni kwamba wanashindwa kutofautisha maisha ya uchumba na maisha ya ndoa. Unajua maisha ya uchumba, mwanaume atazidi kukunyenyekea, atakuonyesha unyenyekevu wa hali ya juu, kwa sababu ni mtu ambaye unakutana naye yawezekana kwa mwezi mara mbili, mara tatu au kwa wiki mara moja. Kwa mnapokutana pale mnakuwa kila mtu ana hamu na mwenzake. Kwa hiyo mapenzi yenu muda wote yanakuwa ni ya moto, ni ya hali ya juu, yani yana damshi tuseme, yako vizuri. Tofauti na mtu ambaye unaenda kuishi naye milele, kwamba kugeuka hivi unamuona kila siku, mnalala shuka moja, humo ndani shuka jasho, mnanusiana majasho mpaka, yani ni kila siku. Kwa hiyo watu wanashinda kuelewa hii ndoa hasa ni nini, wanashinda kujitambua kwenye hiyo ndoa. Lakini kitu kingine kwa wadada vile vile, waga wanasema harusi wenyewe wanajua kuna harusi na ndoa. Harusi ni ile ambayo watu wanakuja alafu baadaye wanawaacha wawili. Unajua nyinyi ndio wahusika wakuu wa ile ndoa. Wale wengine tuseme wanakuja tu kuwapongeza kwa majukumu lenu kubwa mlilolifanya, ila ndoa ni ya watu hawa wawili. Sasa swali langu ni kwa nini ndoa nyingi siku hizi hazidumu? Ni kwa sababu wanawake wanaingia kwenye ndoa pasipo kujijua wanaenda kufanya nini, kama nilivyokuambia. Au wengine wanaingia kwa sababu ya fashion, wengine wanaingia tu kwa sababu watu wanione hivyo. Lakini kumbe ndoa ina vitu vingi sana. Unapomwambia mtu sasa yuko kwenye ndoa, ni jukumu la mama, yeye ni mama, yeye ni mke. Kwa hiyo pale mtu anaposhinda kujijua kwamba yeye ni nani kwenye ile ndoa, ndo mgogoro unaanzaga pale. Watu ndo pale wanapoanza sasa, namuacha, taraka tatu, naenda nyumbani. Kwa sababu tu mwanamke sisi tuna matarajio ya amani na furaha. Yaani matarajio yetu sisi kwenda kuishi kama vile za, sijui tuseme kama yai, kwamba tusisogezwe sehemu, tusipelekwe huku tutaumia. Kwa hiyo utasikia najuta, mimi angenionyesha haya mambo yake kuanzia zamani, nisingeolewa. Mambo gani? Mwanaume mimi ananijibisha mimi, ananifokea mimi. Sasa unataka ukinge kifua na wewe. Kumbe ya kupasa unapoingia kwenye ndoa ukawe mnyenyekevu. Unaelewa? Sifa kubwa ya mwanamke ambaye ameshaingia kwenye ndoa, kitu cha kwanza ni kumnyenyekea mume wake.
Usinyenyekee kwenye vitu ambavyo unaona vinakukandamiza, lakini kwenye yale ambayo unaona haya yanafaa kunyenyekea, ni vizuri ukamnyenyekea mume wako. Unaelewa? Kwa sababu mtakavyokuwa mnaishi kwa kunyenyekeana ndivyo utakavyoiona furaha yako. Na kitu kingine, kulizika, kwamba ushaingia kwenye ndoa sasa, ya kupasa urizike na matukio ya mume wako, uyalizike na kuyazoea. Sisi tunaeleweka. Kwa sababu unaweza kuridhika afu ukawa hujayazoea. Ili uishi vizuri kwenye furaha kwenye ndoa, lazima uwe mtu ambaye unajua kuridhika, mtu ambaye unajua kunyenyekea, mtu ambaye unajua kuvumilia. Kwa sababu kumbuka, wewe ulikulia kwenye familia ya mzee Komba, mimi mfano, huyu mwingine alikulia kwenye familia ya kina Chawido huko. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wamelelewa familia mbili tofauti. Sasa mnapoenda kuungana, hata mimi nitolee mfano vikombe ukiviweka kwenye kabati, kuna muda hata vinaweza vikalaliana. Lazima yani vitu vinavyokaa pamoja lazima vigongane. Usitaki kusema naenda kwenye ndoa mimi sitaki migogoro. Hapana. Kwenye ndoa migogoro lazima itokee, ni lazima, unaelewa, na lazima uivumilie. Mfano mzuri, wewe unaweza kusema unapenda kula baga, mume akakwambia baga mimi hapana, napenda ugali. Unaona, napenda tule ugali. Wewe unasema napenda kula baga. Kwa hiyo tayari kuna tafrani hapo ndani. Kwa hiyo lazima mmoja amfuate mwanaume. Na mama bora, wanasema mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono miwili, na apataye mke amepata kitu chema. Kwa maana Biblia inasema wewe mwanamke ni kitu chema, na ndoa inajengwa zaidi na mwanamke, kwa sababu mwanaume yeye saa zingine ni mtu wa kusikiliza sana. Kwa hiyo wewe ukiwa unapinga kila jambo ambalo analileta, lazima mtapata migogoro. Ukamjua mwanaume wako anataka nini, kitu cha kwanza. Ukajua mume wako akikasirika vitu gani ambavyo hapendi afanyiwe, lakini ukajua pia kuchunga domo lako kama bakuli, ukajua kulichunga na kulifunga domo lako vizuri, ndoa yako itakuwa ndoa. Kwa sababu mengine ruhusu ya kupite. Si kila jambo ambalo unataka lije kwako na wewe pia uchangie. Si kila biashara au kitu chochote ambacho mume wako anafanya na marafiki zake unataka marafiki zako wote wakujue. Hapana. Mengine jaribu kama kuyafumbia macho ili mradi usongeshe gurudumu ya ndoa yako. Kwa sababu anasema ndoa si kujua kupika tu, ndoa si kujua kufanya mapenzi kitandani tu. Ndoa pekee, ndoa ni kuwa na mwanamke ambaye anaweza kuyabeba majukumu ya umama. Majukumu ya umama si kulea watoto tu au pengine kuzaa watoto na kuwalea, hapana. Majukumu ya mama pia kuwa mshauri bora kwa baba. Kama ulikuta gari moja, basi pigana ukaliongeze gari la pili. Kama ulikuta mwanaume ana sofa moja, pigana mkapate sofa lingine. Ulikuta na nyumba ya kupanga, mama wewe jukumu lako kupigana kwa huyu mwanaume mkapate nyumba yenu ya kuishi. Sio kupigana kwa mangumi, sio kupigana kwa kumjibisha vibaya. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mwanamke ndio chachu kubwa sana ya hii ndoa kwa kudumu au ikabomoke. Nafasi kubwa iko mikononi mwako. Kwa hiyo ni vizuri mama ukajishusha. Mwanaume akipanda, akikufokea, usijibishane naye kwamba mbwa mbwa mwenyewe, mjinga mjinga mwenyewe, mnapa faida majirani. Na tabia ya mwanamke kuanza kuongea na mumeo unataka majirani wote wajue kama usiku huo leo mnagombana, si mwanamke uliofundwa. Kwa sababu mwanamke aliyefundwa inatakiwa ayakubali kwanza. Mjinga kimya, mpumbavu kimya, kilienda kimya, hata bwata mwisho anakuta yuko kimya tu. Umeanza jeuri, wewe ni kimya, ni kupiga kimya tu. Akimaliza mwambie mume wangu nisamee. Mke bora huyu anajishusha, hata kama anajua hiki kitu kweli mimi nazingiziwa, lakini kujishusha kwako, nisamee. Nisamee ni neno ndogo sana, lakini linaenda kuua hasira za mtu. Unaelewa? Baadaye mwanaume anaona hivi nifikirie kwa umakini, nilimsema kwa sababu zipi? Lakini ndoa ya kutaka nyinyi wote muwe juu, kiukweli haitafika mahali kwamba baba hawe juu, mama awe juu. Hii ndoa si ndoa. Lakini lingine ambalo wanawake wengi tunashinda kulistahamili, la mwanaume kuchelewa kurudi nyumbani. Yaani mwanaume akirudi saa 9 tu ni kosa. Alikuwa wapi? Alikuwa anafanya nini? Hujampa nafasi ya kumsikiliza mwanaume. Unafungua mlango na kuambia uko uko ulikotoka na malaya wako huko, na kuambia mimi sikuelewi. Ni kosa. Msikilize kwanza. Hapo pengine mwenzako huko alivamiwa, kwa impe nafasi ya kujieleza kwamba mke wangu ilikuwa hivi hivi, na akikueleza usipinge kwa wakati ule, kubaliana naye ili muepushe shari, mlale wote hasira zikiwa zimeshuka, mwanze kujadili hilo jambo. Lakini wewe tu mwanaume kachelewa kurudi saa 9 za usiku, utamtukana matusi yote.
Hamna mwanaume anayekubali kudharaulika. Hakuna mwanaume anayekubali kutukanwa ovyo na mwanamke. Hakuna mwanaume anayetaka hata familia yake pia itukanwe tu kwa kosa lake yeye tu. Kwa hiyo kwanza kabisa wanawake tujue tunachoenda kukifuata kwenye ndoa. Tusifikiri kule ni kwenda tu kupaka poda na makeup na vitu vingine au kuitwa tu mke wa fulani. Hapana, kuna majukumu mazito sana mtu unapoingia kwenye ndoa. Ni hatua moja nzito, ni hatua muhimu lakini ni nzito sana. Alafu kitu kingine, wanawake tusikimbilie kuolewa kwa kusema nitoe mikosi. Hapana, kule si sehemu sahihi ya kwenda kutoa mikosi. Kule ni sehemu ya mtu kwenda kutengeneza maisha mengine na mume wake. Kwa hiyo usije ukasema naenda tu kuolewa shoga nikatoe mikosi shoga yangu, mimi tena sije. Hapana. Unaposema unaenda kuchukua lile jukumu, umeenda kubeba jukumu zito. Umebeba maisha ya mume wako, umebeba maisha ya watoto wako, nyumba yako kwa ujumla. Kwa hiyo kupasa uwe mama mkimya lakini mkali kwa wakati. Vyote viende kwa wakati. Panapohitajika kuwa mkali kama mama, kuongea na mume wako kiukali akuelewe, ongea na mume wako kiukali akuelewe. Panapohitajika kushuka, shuka. Lakini sio wewe muda wote ni kupanda tu au muda wote wewe ni kushuka tu, hapana. Lakini vile vile kawe mshauri mzuri kwa mume wako. Usimshauri mume kwenda kula pizza na baga tu. Mshauri mwanaume kwamba baba, kuna maisha mengine, leo nanyona peke yangu, kesho patakuwa na katoto hapa, si mmoja, pengine watatu, tutaishije? Kwa hiyo ni lazima mtu we unajua kujiongeza na kujifikirisha kwenye ndoa. Asanteni kwa kunisikiliza. Mimi nawapenda sana. Bye.